Yesu asifiwe. Karibu tena hii Online Church. Kama ni mara yako ya kwanza, nikukaribishe mahali hapa, upo mahali sahihi. Haleluya, mtu wa Mungu. Tumkaribishe Roho Mtakatifu akapate kutuelekeza mambo mawili matatu. Yes. Tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu, tunakukaribisha mahali hapa. Tunaualika ufalme wako mahali hapa. Tunanyenyekesha chini ya mkono wako uliotukuka. Tunaomba rehema na toba Bwana, tusamee, turehemu, tutakase kwa damu yako. Ututakase nafsi zetu, miili yetu na roho zetu. Tusamee Bwana pale tulipoenda kinyume na mapenzi yako. Turehemu, tutakase, tufutie hatia zetu zote. Wewe umesema katika Isaya 1:18, dhambi zetu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji, zikiwa nyeupe kama bendera, zikiwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama sufu. Baba, turehemu, tutakase, tuoshe, tuwe safi sawa sana mapenzi yako. Maombi haya yapate kibali mbele zako. Asante Bwana, maana wewe ni Mungu wa rehema, Mungu wa neema. Bwana, tunakushukuru, asante kwa msamaha wa dhambi. Tunaalika uwepo wako mahali hapa. Kamata fikra zetu tunapoenda kusoma, kujifunza na kusikiliza haya mafunuo ambayo umetuletea Bwana, tukapate kuelewa na kufanyia kazi, tusiwe wasikiaji tu. Mungu tusaidie, tupe nguvu zako, maana pekee yetu hatuwezi, ila ni kwa msaada wako na kwa neema yako tunayaweza yote Bwana. Katika jina la damu ya Yesu, kila mipango ya giza tunaing'oa, tunaiharibu, tunaipindua, tunaisambaratisha katika jina la damu ya Yesu Kristo. Mungu, tunaitoa damu yako ya ushindi, tunajifunika mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Anza nasi, malize nasi Bwana majeshi. Tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana Yesu. Amen. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya. Okay. Yes, tunaenda sasa katika ule ujumbe ambao Bwana alitaka kila mtu apate. Yes, ukisoma katika Mambo ya Nyakati wa kwanza sura 15 mstari wa pili, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Inasema, ndipo Daudi akasema, haimpasi mtu awaye yoyote kulichukua sanduku la Mungu isipokuwa Walawi peke yao, kwa kuwa hao ndio aliwachagua Bwana ili walichukue sanduku la Mungu na kumtumikia daima. Haleluya. Sasa kumekuwa tupo humu katika makanisa, tunajua kichwa cha kanisa ni Yesu Kristo yeye mwenyewe. Haleluya. Na yeye ndo ameweka misingi yake kwamba kila hiki kiendeshwe hivi, hiki kifanyike hivi, ni yote ameweka Yesu Kristo. Hakuna msingi mwingine ambao atakayeweka. Ukiwepo basi huo msingi utakuwa ni batili. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa tumekuta hizi kanisa zetu za leo, yani hizi hema za kukutania, wameweka utaratibu mbalimbali, wameweka misingi ambayo Bwana Yesu haitambui. Yaani unakuta mara nyingi tena unakuta kanisa kama hizo mara nyingi haziongozwi na Roho Mtakatifu. Unakuta kama ni mchungaji, kama ni askofu, yeye ndo anaweka hizo taratibu, kwamba hiki kikae hivi, hiki kikae hivi. For instance, hapa tumeona kwamba Biblia inatuambia kwamba Bwana aliwachagua Walawi kwa kazi maalum ya kulibeba lile sanduku. Asiwepo mtu yoyote kulibeba hilo sanduku. Ukifanya hivyo utakufa. Agano la Kale, yani Mungu alikuwa serious, kwamba ukienda kinyume na kile ambacho Bwana ameweka, unashikashika tu sanduku, kuna watu walikufa huko. Haleluya. Kwamba Mungu anataka utaratibu ufuatwe, kanuni zifuatwe, kuwe na nidhamu. Sasa inakuja hiki kipindi unakuta kanisani, kwa mfano Bwana amekupa wewe mtoto wa kike, mwanamke, karama ya maombi. Amekupa karama ya maombi. Tunajua Biblia inatuambia kwamba wanawake na watii waume zao, kwamba mwanamke yuko chini ya mwanaume. Haleluya. Kwamba asifanye kitu chochote ambacho kitaashiria kwamba yeye ndo ana mamlaka, yuko juu ya mwanaume, yani kumtawala mwanaume. Haleluya. Sasa unakuta kanisani, kanisa limeweka utaratibu kwamba kila mtu ajifunze kuomba. Yaani kila mtu ambaye amemaster kuomba, kuongoza maombi aende akaongoze maombi. Na wewe mwanamke unaenda pale unachukua jukumu la kwanza, tena unakuta ni siku ya ibada kabisa. Unaenda pale mbele unaanza kuongoza maombi. Tena saa nyingine hata hujachaguliwa, yani kuna ile mtu kiongozi anakuja anakuambia wewe ongoza maombi. Sasa saa nyingine wewe mwenyewe unasema na mimi naomba nisimamie haya maombi. Yaani unaona kabisa kuna watoto wa kiume na wapo ambao wanajua kuongoza maombi. Wewe unaenda unataka kuongoza. Ndugu yangu, yani hapo unakuwa wewe umemweka mwanaume chini, wewe upo juu. Kwa maneno yetu hatuongei, lakini kwa vitendo tunafanya, yani zile vinaashiria kabisa, vitendo vinaongea zaidi. Sasa yamkini ulikuwa hujui, huu ni ujumbe wako, sikiza vizuri. Wewe mwanamke ambao unaongoza maombi katika kanisa, wanaume wako humo humo ndani na wapo wanaojua, sio kwamba hakuna. Unajua sometimes Mungu anaweza akaachilia tu labda hakuna mwanaume aliyosimama vizuri. Sasa wanaume wa kuongoza maombi wapo, tena kuna viongozi wa kuongoza maombi, lakini wewe mtoto wa kike unaenda unafika pale unaanza tufumbe macho, yani unatoa amri, unamwamrisha watu, kwa sababu kiongozi unakuwa pale kiongozi, yeye ndio kiongozi wa wote. Kiongozi kazi yake ni kuamrisha, kutoa amri, kuongoza, na vile vile kwenye uongozi kuna kutoa amri. Kwa sababu unaposema piga makofi, hiyo ni amri imetoka. Unamwamuru mtu apige makofi, piga magoti, Na mtoto wa kiume yuko pale naye anapiga magoti. Ni kitu kibaya sana mbele za Bwana. Kama umepewa karama ya maombi, kuongoza maombi, uongoze wanawake wenzako. Sio kwenye ibada na umesimama pale mbele unaongoza na watoto wa kiume wamekaa pale. Na kanisa linaona it's okay. Mara nyingi kanisa kama inakuwa kanisa lililokufa, kanisa lenye giza. Kwa sababu kama Roho Mtakatifu yuko pale, atakliki tu, atasema kabisa, atasema kwamba huu utaratibu sio. Yaani unakuta wanawake wanapanda pale, pigeni makofi, tunaenda kupigana vita. Yani just imagine, ni kama huko nyumbani kwako, Kwa mfano kwenye maombi ya vita, mwanamke atasema kwamba ndio huyo muongoza maombi anasema kwamba jamani pigeni makofi, yani amna, paza sauti, usikae tu umelegea legea. Yaani wewe mwanamke unasema tu, unawaambia, kwa sababu unavyoongea hapo unaongea na kila mmoja. Inaonyesha kama ukiongea kwa mtoto, kwa mkubwa, hata kwa mwanaume pale unaongea. Unasema kabisa, jamani, maybe watu wanajivutavuta, unaanza sasa, unaanza kuambia, jamani haya ni maombi ya vita. Umekaa tu umefunga funga mdomo wako, paza sauti, acha kuwa na uzembe uzembe. Yaani unaongea hapo unamwamrisha mwanaume kwenye hali ambayo ndani ya ndoa yako ukifanya hivyo unaona kabisa unahukumia. Sasa kwa nini kanisani usihukumiwe? Kwa nini Roho Mtakatifu asikliki? Yamkini ulishaonywa ukashupaza shingo, kwa sababu ndio kawaida ya binadamu. Tuna kawaida kushupaza shingo. Ni kama yani useme tu uko nyumbani kwenye ndoa, mwanamke utaanza kumwambia mwanaume, nimepiga deki hapo, angalia usivue viatu, Ukimwaga maji futa, nimeshapiga deki. Yaani unatoa amri tu hivyo. Sasa ukikuta ndoa ipo kwenye stadium, mwanamke huyu atachukuliwa kwamba hana heshima, mheshimu mume wake. Nimeshatandika kitanda, Ukijiegesha hapo tandika kitanda vizuri. Yaani hakuna kwanza ile zile kauli za upole, unatoa amri tu. Muda wa kushiriki, lala kitandani. Akichelewa basi unanyanyuka unaondoka zako. Yaani ni hivyo. Zima taa. Leta chakula hapa. Yaani ni amri, unatoa amri. Sasa we anayefanyaga hivyo ni kama jeshini, Mguu pande, mguu sawa. Ndugu yangu, kwenye mguu sawa umeweka mguu pande hapo kuna kitakachokupata. Na ndivyo hivyo tulivyo katika ndoa zetu. Fanya hivi, fanya hivi. Hii nguo zako usivae zaidi ya mara mbili, mimi unanipa shida kufua. Kauli moja tu inatoka. Yaani kauli ya kuamrisha amrisha. Mungu atusamee kwa kweli, Mungu anisamee na mimi. Kwa sababu mwisho wa siku haya mambo tunayafanya sana tu, tunayafanya. Sasa haina tofauti na huko kanisani unavyomwambia piga makofi, piga magoti, twende mbele za Mungu tupige magoti. Yaani unaamrisha, ni amri unatoa. Na kila mtu anatii. Sasa hapo wewe mwanamke ushajinyanyua tayari. Ni kitu ambacho kinyume na utaratibu wa Biblia ulivyoweka. Ni kinyume na neno la Mungu. Watoto wa kiume wako wengi, wana maombi wako wengi wa kiume pale, wanajua kuongoza. Wewe unaenda unasimama pale. Tuimbe tenzi za rohoni, tumsifu Bwana. Yaani ni tu, yani ni zile kauli za kuamrisha. Ukifanya hivyo kwa wanawake wenzako hamna shida, lakini watoto wa kiume wako pale, hii ko ni kinyume cha, yani unatengua ile neno kwamba wewe mwanamke sasa ndio kiongozi, unaongoza, kwamba mwanaume yuko chini yako, unamwamrisha. Sasa Roho Mtakatifu akushuhudia haya. Kuna wengine watasema huyu naye anaongea nini? No. Roho Mtakatifu anataka usikie hii, urekebishe, uache. Kama kuongoza maombi, ni kweli Mungu amekupa hiyo karama ya maombi. Kaongoze wanawake wenzako, Sio humo ndani ya kanisa, ndani ya ibada kuna watoto wa kiume, no, sio. Madhabahuni Mungu ameshasema kwamba hii kazi amechagua. Unajua kwenye kanisa inatakiwa hata kama ni viongozi, Roho Mtakatifu aongoze kanisa katika kuchagua viongozi, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu anakuwa ameweka kwa mtu maalum. Uongozi wa kufanya hivi, kama ni kukusanya sadaka, kama ni kufanya hivi, uongozi wowote ule. Uongozi nao kwenye kuongoza maombi, huo nao ni uongozi. Mungu aongoze watu, wachaguliwe watu, watoto wa kiume pale, kwamba huyu ndio asimame kwenye maombi. So kila mtu tu kwa kuwa unajua wewe kuongoza maombi wewe ndio ukasimame pale, hapana. Mungu akuchague. Mungu amekuchagua wewe unaosimama, hata kama ni mtoto wa kiume, Mungu amekuchagua. Tufuate utaratibu. Lazima uchaguliwe na Mungu. Inamaanisha akija akifanya mtu mwingine, hiyo si kwa hiyo maombi hatakaa sawa. Kutakuwa kuna aina ulegevu ulegevu, yani utukufu wa Mungu hautashuka vizuri kwa sababu amesimama mtu ambaye hajapewa kibali. Una kibali wewe? Jiulize. Hata kama ni mtoto wa kiume, ndio unajulikana kwamba ni kiongozi, ni mtoto wa kiume, unajua kuongoza maombi. Sasa umechaguliwa na Mungu? Na ndio maana kanisa ambalo liongozwa na Roho Mtakatifu ni kanisa lililokufa. Ni kanisa ambalo lipo gizani, kwa sababu atafanya vitu ambavyo ni machukizo mbele za Mungu. Unaenda unabeba sanduku, ndio. Kila mtu unajua anaweza akabeba sanduku. Unaweza ukalibeba sanduku, lakini ni kitu chema, ndio, sio kitu kibaya. Lakini umechaguliwa na Bwana, Kama Walawi walivyochaguliwa. Bwana anasema Daudi anasema kwamba asitokee mtu yoyote kulibeba ile sanduku kwa sababu Mungu ameshaweka Walawi wa kubeba ile sanduku. Wewe unaweza ukabeba sanduku ukalibeba ndio, lakini umechaguliwa na Bwana. Issue ni kuchaguliwa, issue ni kupewa kibali. Umepewa kibali cha kuongoza hayo maombi. Haleluya, mtu wa Mungu, sio kama mnanielewa vizuri. Jiulize, umepewa kibali? Bwana amekwambia kabisa wewe ongoza maombi hapa. Huyu anakuambia kwamba wewe fulani leo utaongoza maombi. Amepewa, yani unajua unaweza kiongozi aje akakwambia uongoze maombi, lakini Bwana akakushuhudia kwamba usiende kwa sababu hajakupa kibali cha kufanya hiyo kazi, umepewa kibali sehemu nyingine, na wewe unaenda tu. Na ndio maana unakuta wengi sana wanadondoka katika dhambi za kushiriki kwa sababu ya nini? Ya misingi ya kanisa ambayo imewekwa. Tunakuwa katika haya makanisa ambayo yanafanya vitu ambavyo ni machukizo mbele za Bwana. Mwisho wa siku tunashiriki zile dhambi. Sasa wengi tumejikuta tunadondoka katika hizo dhambi za kushiriki. Kama wewe unakuja unafuatwa na kiongozi, Biblia inatuambia tutii. Na wewe kwa kukosa maarifa utasema nimeambiwa nitii, lakini utii wa kwanza ni wa Roho Mtakatifu, utii wa kwanza ni wa Mungu. Mungu anakushuhudiaje huko moyoni? Unatakiwa kweli ukasimame pale mbele. Kanisani kwenye usafi, unakuta watu wanapanda panda. Yaani kila mtu anapanda madhabahuni. Tunajua madhabahu jamani sio sehemu ya kupanda panda kila mtu. Ndio unafanya usafi. Umeambiwa, umepewa kibali cha kupanda madhabahuni. Hata kama unafanya usafi umepewa kibali kwa sababu mule ndani, sio kwamba ni siku ya ibada tu ndio Bwana Yesu yupo mule, utukufu wa Mungu pale. Hapana, kama ni kanisa hai kweli, Mungu atakuwepo pale all the time. Malaika zake watakuwa pale wanazunguka zunguka, katika hiyo hema ya kukutania. Na kama kuna utukufu wa Mungu ile madhabahu bado pale utukufu wa Mungu unazunguka. Sasa kila mtu anapanda. Aliye ambaye hajajistiri anapanda madhabahuni. Ambaye sijui kafanyaje, umetoka mwingine kusengenya, hujatubia, unaenda unapanda. Yoyote anapanda. Yaani madhabahuni imekuwa ni sehemu tu kama ya kawaida tu kwenda kukaa, kushuka hivyo. Madhabahu na iheshimiwe watu wa Mungu. Madhabahu ni iheshimiwe. Sasa kila mtu anafanya usafi naenda kupanda madhabahu. Umepewa, lazima awepo mtu wa kusafisha ile madhabahu. Umepewa kibali cha kupanda hapo madhabahuni. Ndiyo, kusafisha ni kitu chema, unasafisha hekalu la Bwana. Lakini umepewa kibali cha kupanda madhabahuni. Kila mtu anajisikia kusafisha anaenda kusafisha madhabahuni. Sasa watu wengine mtajichumia vitu vya kujichumia, mtalaaniwa. Yaani mtaona kwamba mmeenda kusafisha jambo jema lakini mnarudi na laana. Sasa tuangalie, yamkini wewe inakuhusu hii, kaa chini tafakari. Unaona unatilia mashaka ujumbe, hebu ingia kwanza magotini kabla ya kuanza kubishabisha, kwa sababu utabisha, utabishana na Roho Mtakatifu. Madhabahuni sio kila mtu kupanda panda. Sio kila mtu kupanda panda. Kila mtu anapanda. Unakuta wengine unakuta hivyo hivyo hawajajistiri vizuri. Unakuta hizi siku za kawaida ambazo sio siku za ibada, wengine hata vichwa hawafuniki, wanaenda kusafisha kanisani, wanapanda na madhabahuni. Ndugu yangu, unatafuta nini? Kama sio laana. Unakuta mambo hayaendi, kumbe ni vile vitu unavyofanya. Yamkini ulikuwa una maarifa sawa, Bwana atakusamea, atakurehemu, lakini unajua bado unaenda huko. Ndugu yangu, kuna kitu unakitafuta kibaya sana. Ogopa sana Mungu kuficha uso wake kwako wewe. Ogopa. Sasa tumekuwa wengi tunasimama wanawake tunaamrisha, hivi sijui tunaimbisha nini? Mnakuta maombi ya mkesha. Wanaume wako huko wamejazana wengi, lakini anasimama mwanamke anaanza kuongoza yale maombi. Inamaanisha wewe mwanamke umelitangua lile neno kwamba wanawake na watie waume zao, yaani wanawake wanyenyekee kwa wanaume. Umelitangua lile andiko, umelitangua kwamba na wewe sasa uko juu. Piga makofi, kanyaga, fanya hivi, mpige shetani, chukua fimbo ya chuma, piga radi, piga. Yaani unatoa amri, wanaume wako pale. Ni kama unamwamrisha mume wako nyumbani. Nenda kaoge, nenda kazini. Haina tofauti. Lala hapo tunashiriki. Kula chakula hicho hapo nimekuweka. Yaani ni ukitafakari ni vitu vibaya, ni vitu vya kuleta huzuni. Vitu ambavyo vinakufanya ukose heshima, unakuwa una heshima yamkini ulikuwa hujui. Na hivi vitu ni vya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakuzuia. Yaani hutakanyaga hata hiyo sehemu, hutaongoza, atakuzuia, atakwambia atakugubisha andiko lake. Maandiko yangu mimi nimesemaje kuhusu wanawake? Wanyenyekee kwa wanaume. Na wewe what are you doing? Wanakuambia kufanya nini? Na ndio maana Bwana Yesu anasema hakuja kuleta amani bali upanga. Ukisimama tu vizuri katika kanisa, tena ukiwa na Roho Mtakatifu, ndugu yangu utachukiwa katika hilo kanisa. Unakuta wengine wote wanaenda kimwili, wewe unashikilia Roho Mtakatifu anakuambia watakuchukia. Sio kila mtu atakupenda. Utasema huyu nendo anajifanya anajua neno. Huyu nendo anajifanya ana Roho Mtakatifu. Huyu nendo anajifanya nini? Ndugu yangu usiangalie. Bwana alishasema kwamba hakuja kuleta amani bali upanga. Upanga tu utatembea hapo. Kwa sababu mmoja yuko mwilini, mwingine yuko rohoni. Mwingine anaenda kimwili, mwingine anaongozwa na roho. Sasa wewe mwanamke acha, kaongoze wanawake wenzako, maombi sijui sifa nini, kaongoze mikesha, kaongoze wanawake wenzako. Lakini kama kuna mwanaume hapo, usijaribu hata wakwambie sijui anakufuata nini, usijaribu.
Unamkosesha, yani unafanya vitu ambavyo ni machukizo mbele za Bwana. Haleluya, mtu wa Mungu. Haina tofauti na yule mtu ambaye anamwambia mume wake fanya hivi, fanya hivi, sijui leta nguo hapa nipige pasi, chukua nguo. Yaani unatoa kauli za jeshini jeshini tu. Sasa kama Bwana hajakuchagua ndugu yangu, inaweza ikawa sio mwanamke ni mwanaume sasa. Yamkini mchungaji anatoka sasa analiacha kanisa. Kuna mtu ambaye Bwana atamchagua. Kanisa ambalo lina roho, Bwana atamchagua mtu fulani kwamba anapoondoka mchungaji abaki huyu kuongoza kanisa, kusimamia taratibu. Yaani anachukua nafasi ya mchungaji. Sasa kanisa ambalo linabaki kila mtu atataka kusimama pale. Asimame. Jamani kaeni. Oh, ufanyeje? Anatokea mwingine, jamani sadaka. Anatokea mwingine ukashika hivi. Umechaguliwa na Bwana wewe? Umechaguliwa na Bwana? Bwana amekupa kibali kufanya hiyo kazi? Kila mtu anataka anasimama. Muda kukusanya, leo kasimama huyu kukusanya sadaka. Leo kasimama huyu kukusanya. Umechaguliwa na Bwana? Kwa sababu hii kazi na mwenyewe, hii kazi ni ya Bwana wetu Yesu Kristo, sio kazi zetu. Sisi tumeletwa tu hapa tutumike. Sisi tunabidi tufate utaratibu na maagizo ambayo Bwana Yesu anatuachia. Yeye ndo atuchague, yeye ndo atuweke. Maana yeye ndo anaangalia moyoni. Huyu mtu anawaza nini? Ana lengo gani? Ana nia gani? Moyo wake ukoje? Ndo anakupa kitu, anakupa kama ni uongozi anakupa, anakuchunguza kwanza moyoni. Sasa unakuta moyoni mwingine hivyo yupo tu anaenda. Kila mtu anapanda madhabahuni, kila mtu anafanya hivi. Ndio ni nyumbani mwa Bwana, lakini kuna utaratibu. Mungu anataka tufuate utaratibu kwa vile ambavyo ameweka, ametuongoza kupitia huyu msaidizi Roho Mtakatifu. Umepewa kama ndi unashikia nafasi ya mchungaji akiondoka, basi fanya kwa bidii, kwa sababu mwisho wa siku utatolea hesabu yake. Umepewa sijui kuongoza maombi, kama ni mtoto wa kiume ongoza, Kwa sababu wapo ambao wanajua hawajapewa, lakini wewe uliopewa unajivutavuta. Yaani unafanya hata ile kama ndo mkesha unakuwa unapoza kwa sababu wewe ndio kiongozi ni chachu. Sasa tuangalie watu wa Mungu. Umechaguliwa na Bwana? Jiulize, umechaguliwa na Bwana kwenye kile unachokifanya? Umechaguliwa na Bwana? Kwa sababu kama Bwana hajakuchagua, ukianza kufanya yale ambayo Bwana hajakuagiza, hapo unafanya machukizo mbele zake. Haleluya. Haleluya mtu wa Mungu. Utaratibu na ufatwe. Misingi na ifatwe. Kichwa cha kanisa ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ndo ameweka misingi, ifuatwe hiyo misingi. So kila mtu anakuwa na usemi. Yaani kunakuwa hakuna hata mpangilio. Yaani hata maofisini, ofisini za Mafarisayo hizi kunakuwa na utaratibu. Kwamba huyu ni HR. Sasa aje naniliu, aje mhasibu ashike nafasi ya HR, achukue afanye kazi za HR. Yaani hapo haitaeleweka. Na utalipwa kutokana na kile kitu ambacho umepewa, umewekwa, kile kitengo ulichowekwa. Bwana amekuchagua wewe kama ni HR, umewekwa pale. Hata mshahara ukitoka utaangaliwa kazi yako umefanya vizuri, ndio unalipwa mshahara. Sasa wewe umewekwa, umechaguliwa kama mwana maombi, hutaki kukaa katika nafasi yako, unaenda kukaa katika nafasi ya mtu mwingine. Maybe kukaribisha wageni. Mungu anakuwa anaweka kitu special. Kuna mwingine unakuta akikaribisha wageni mpaka yule mtu anasema hapa kweli nimefika mahali sahihi. Anabarikiwa. Lakini kuna mwingine kama ndo Mungu hajaweka hiyo karama ya kukaribisha wageni, anaenda kumkaribisha mgeni, anamfukuza, anasema mimi sirudi tena pale. Sirudi tena pale. Kwa sababu gani? Hajawekewa kile kitu. Yaani kuna kitu ambacho Mungu anaweka special kwamba yani ni kama Mungu anajishona na wewe ndani yake, kwamba ukimkaribisha ni kama Yesu mwenyewe anamkaribisha yule mtu. Lakini kama hujawekewa iko kitu, ndugu yangu, utaenda wewe, yani ni kama wewe tu, Mungu hatakuwa pamoja nawe kwa sababu hajakuwekea iko kitu, hajakuita katika kufanya iko kitu. Haleluya. Kwa hiyo huu ujumbe ukufikie wewe mtu wa Mungu, jiulize ulicho unachokifanya katika hema ya kukutania, ni Bwana amekuchagua? Ulisikia sauti ya Bwana? Au uliambiwa tufanye hivi na ukajidakia? Wewe mwanamke, acha kufanya hizo kazi. Acha kuongoza mikesha, acha kuongoza maombi. Kaongoze wanawake wenzako. Lakini kama kuna mwanaume hapo, ndugu yangu, wewe unakuwa ni umejiweka juu. Hata kama kwa mdomo unasema mimi mbona nafuata ile andiko. Kwa mdomo tuko rahisi kuongea, lakini vitendo vyetu Mungu ndo anatuona rohoni tukoje. Kwamba wewe umejifanya kichwa, umejifanya mtawala. Mungu akubariki, uwe na siku njema.